Life Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa PTA 77 na champion Felix Miyeyusho. Ebane, mzee wa Chichi Mawe kazi yupo hapa, amemaliza kucheza pambano lake na bondia Saidi Wigo. Ebana, mechi ilikuwa nzuri sana na mechi ilikuwa kali sana. Nataka tusikie mawili matatu aliyoyafanya na aliyompa msukumo kuonyesha mchezo mzuri kiasi hiki. Ebana Chichi, mambo vipi?
Poa kabisa. Kabisa.
Inakuwaje?
Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Kazi kazi.
Kazi kazi mwanzo mwisho.
Umeona?
Yeah.
Bana, hebu tuambie kitu gani ambacho kimekupa msukumo kiasi cha kwamba uweze kuonyesha mchezo mzuri kiasi hiki na kuweza kuwastaajabisha watu ambao hawakutegemea kama ungecheza vile.
Mimi kama nilivyosema mara kwanza, siwezi kurudia mara mbili, ni hivi kwamba sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kocha wangu Master Stiba yuko hapa amerudi, kwa hiyo amenirudisha katika mfumo mpya. Kama mnaona vitu vipya kweli vinaonekana, na mimi sasa hivi nasema hivi vitakuja vipya zaidi ya hivi. Kwa hiyo niko fiti, namshukuru sana. Hii ya kwangu mimi nasema ni kwamba kocha wangu ndiye amesababisha nimekuja vingine.
Vizuri sana. Bana, wewe ni boxer kitambo sana. Upo hapa da unacheza mechi nyingi sana. Umeona man? Tofautisha na hao maboxer ambao wanaibuka kila siku, umeona? Ambao ni underground. Bana, kitu gani ambacho unaweza kuniambia kina kufanya wewe uendelee kuwa mkongwe na uendelee kufanya vizuri? Umeona? Na wakati wewe ni boxer wa kitambo sana. Umeona, badala ya kuchuja unaendelea kuhit.
Kusema ukweli kwamba maisha ni hivi, kujitunza. Mimi najitunza sana kwamba mimi sio mlevi vile, ya mimi sio mtu wa wanawake, unajua. Kwa hiyo najitunza, alafu vile vile na sparring partner wangu namuona mjomba anapigana kishenzi, anaitwa Mwagi. Kazi. Yaani kuna timu nzima unaona hii watu wao kwa nao watu wanazunguka wote. Hao wote wanapiga ngumi hatari. Kwa hiyo yani hawa ndio wanasababisha narudi kwenye form. Kazi kazi.
Kazi kazi. Tunamsubiri wa tarehe 30 mwezi wa 11. Tarehe 30 mwezi wa 11 tunamsubiri. Kilichomkuta mwenzie na yeye kitamkuta. Deo Samuel. Deo Samuel.
Mambo itakuwa pale uwanja wa Kifo.
Na huu moto tunaenda kuukoleza tena, utakuwa mkali zaidi ya huu.
Kocha, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Inakuwaje?
Tena. Poa kabisa.
Hebu tuambie nini hasa siri ya mafanikio inayomfanya Chichi mpaka sasa aendelee kufanya vizuri na wakati ni boxer wa kitambo sana. Ukiangalia maboksa ambao waliokuwa wanacheza enzi za yeye toka anacheza mpaka sasa, wengi kibao wameshachuja, wengine wameshaacha ngumi kabisa, lakini yeye mpaka sasa bado anacheza, afu yuko fresh, yuko fiti na anaendelea kustaajabisha watu namna hii.
Swali zuri umeuliza. Siri ya Chichi kuwa hivi ni training ya kisawasawa, kwa sababu bila training nzuri huwezi ukawa katika kiwango hiko mpaka sasa hivi, kutokana na hali ya training yake inavyokwenda, na ndio maana ana achieve what he want till now. Umeona? Kwa maana hiyo Chichi anaendelea kuwa vizuri na bado ni mzuri na anaendelea kuwa vizuri na bado na training naye, na nilikuwa na training naye before, na sikuanza kutraining naye, nilianza kutraining na Ramadhani Miyeyusho mpaka akampiga Hasani, unaona, mpaka nikaondoka. Wakati huo nimemwacha huyu, bado anaendelea na nimerudi tena na niko naye na nitamuendeleza kama kawaida.
Lakini hii mechi aliyocheza na Saidi Wigo mimi naona kama ni mechi ya kawaida. Bado kuna mechi nyingine ambayo ninategemea hii mechi ni mziki sana kati yake yeye na Deo Samuel. Vipi, unaendelea kumnoa ili kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri zaidi?
Yeah, kwetu sisi nafikiri mechi zote zitakuwa simple tu, labda tupate mechi ya kimataifa, lakini hizi za humu ndani zitakuwa simple as this one. Umeona, kama hii ya Wigo hiyo inafuatia, kama ya Wigo ndio itakuwa hiyo hiyo ya Deo Samuel.
Kazi kazi. Bana Chichi, hebu niambie, Saidi Wigo unamjua? Nani? Deo Samuel unamjua ki?
Deo Samuel namjua yeye mwenyewe ananijua hivyo hivyo, tunajuana yani. Yaani tunajuana, yani kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni kwamba hapo ajue kabisa kwamba ana kazi kubwa.
Zitapigwa. Mimi mwenyewe najua kwamba gari game hiyo kali, tutapigana.
Tarehe 20.
Mimi nataka boxer mkali. Unajua, yaani ukitaka kuonekana mzuri cheza na mtu mzuri zaidi yako.
Ya, umeona kazi kazi.
Unaojulikana Ongea, hebu niambie. Huyu boxer partner wangu ananipa sana sparring. Alafu leo kuna kitu ananipa hapo, angalia, angalia, hebu muangalie kwanza.
Yeah.
Kwa sababu nimempiga mtu.
Kwa ushindi alopata, ana desire na ana deserve zawadi ambayo itampa yeye mwenyewe changamoto.
Sawa sawa.
Wauni wote wamejichanga, wengine hawapo. Umeona hawapo hao? Umeona hawapo hao? Umeona hawapo? Temeke Road. Mwingine kama anaweza kumpa. Mwingine hii hapa. Kapewa t-shirt. Mwingine huyo mhesabia.
Huyu
Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa hii. Haya tunahesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Inatosha.
Mawe! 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 Mawe!
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.